Heri ya siku ya redio, msikilizaji na mfuatiliaji wa matangazo yetu kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa na kwenye chaneli yetu hii ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Kubwa kabisa hii leo ni siku ya redio duniani. Umoja wa Mataifa unasema kwamba teknolojia zinakuwa kila uchao, lakini redio itasalia pale pale kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Tutakwenda pia kwa Darfur nchini Sudan, ambako msichana mmoja amekaa nje kwa muda mrefu, amerejea nyumbani, ametembea kilomita 1200 kuchagiza amani hususan kwenye eneo la Darfur. Katika makala tunakwenda nchini Tanzania. Vijana wa mtandao wa habari kutoka huko mkoani Mwanza wamefanya kipindi makala maalum wakiangazia redio na michezo. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Assumpta Massoi.
And influence your work. And before I
Na kukaribisha katika jarida la Umoja Mataifa leo Jumanne tarehe 13 Februari mwaka 2018, siku ya redio duniani. Mimi ni Assumpta Massoi, karibu. Tunaanza na masuala ya redio. Umoja wa Mataifa unasema kwamba redio itaendelea kusalia kitu muhimu kabisa cha kuhabarisha jamii, kuelimisha na kuburudisha, licha ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hasa kwenye mawasiliano. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema hayo katika ujumbe wake leo akisema redio itaendelea kuwa ngangari. Taarifa kamili basi anayo Flora Nducha.
Katika ujumbe wake wa siku ya leo yenye maudhui redio na michezo, Bwana Guterres amesema.
In an era of dramatic advances in communications, radio retains its power to entertain, educate, inform, and inspire.
Katika zama za maendeleo makubwa zaidi ya mawasiliano, redio imebaki na uthabiti wake wa kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha na kuhamasisha.
Power to entertain, educate, inform, and inspire.
Inaweza kuunganisha na kujengea uwezo jamii na kuwapatia sauti watu wa pembezoni.
It can unite and empower communities and give voice to the marginalized.
Na katika michezo ameenda mbali na kutoa mfano akisema.
This year, with the Winter Olympics now underway, we also recognize the many ways in which sports broadcasting brings people, the many ways in which sports broadcasting brings people together around excitement and achievement.
Mwaka huu mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi yakiendelea, tunatambua njia mbalimbali ambazo kwao utangazaji wa michezo unaleta watu pamoja katika msisimuko na mafanikio.
Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM kupitia mkuu wake wa idara ya mawasiliano Mark Doyle limesema ingawa baadhi ya watu wamekuwa wakidai redio ni chombo cha habari kinachokufa, lakini ukweli ni kwamba redio imezidi kushamiri na itaendelea kuwa ni chombo muhimu cha mawasiliano katika jamii, ndani na nje ya masuala ya kibinadamu. Akitolea mfano maeneo yenye migogoro ya vita au majanga kama Somalia na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, amesema redio ina jukumu kubwa katika kuhakikisha mashirika ya misaada ya kibinadamu kama IOM yanawafikia walengwa kwa misaada, hususan maeneo ambayo vyombo vingine vya habari kama vile magazeti, televisheni au mtandao wa intaneti havifiki.
Tunasonga mbele, mfuatiliaji wa channel ya YouTube ya UN News Kiswahili, na bado naangazia masuala ya redio. Na leo ujumbe ni kwamba ni redio na michezo. Na sasa kuweza kufahamu redio na michezo inasaidiaje mtangazaji na msikilizaji, nimemsaka Jane John, mtangazaji na mwandishi wa habari za michezo kutoka shirika la habari la utangazaji nchini Tanzania TBC, na nikamuuliza Jane John, vipi siku ya leo umeipokea namna gani?
Labda niweze kusema tu kwanza, redio ni chombo ambacho kinatumika kwa kupata elimu. Watu wengi wanatumia redio kupata elimu mbalimbali, ikiwemo unapata elimu ya burudani, unapata elimu ya michezo, unapata elimu ya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana hususan iwe kwenye michezo, iwe kitaifa, iwe mambo ya siasa.
Na vipi Jane, michezo na utangazaji vimekusaidiaje wewe mwenyewe binafsi
Kupitia redio mimi nimejifunza vitu vingi sana vya michezo. Naposikiliza hata upande wa watu mbalimbali, redio nyingine nikifungulia, nikisikiliza, najifunza. Kwa kila ambacho najifunza nakileta kwenye redio yetu ya taifa ambacho mimi nakifanyia kazi na kuwapa wananchi kitu kizuri ambacho wanaamini kwamba kile ambacho anatangaza Jane John basi ni cha ukweli.
na kwa wasikilizaji wako?
Kwa wasikilizaji, ukiangalia kwa watu ambao hasa wanapenda michezo, wanapata ufahamu, wanapata elimu ya michezo kupitia watangazaji. Maana mtangazaji ndio ambaye anatoa kila ambacho amekipata ama amejifunza sehemu, kwa wanapokitangaza kwa wananchi waliomsikiliza wanajifunza.
Shukran sana Jane John kutoka Tanzania. Punde basi ni makala na tutakwenda huko nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia awali, tunaungana na vijana wa mtandao wa wanahabari kutoka mkoani Mwanza. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi kukuletea kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNEWSKiswahili. Tunasonga mbele sasa, tunaelekea huko barani Afrika, hususan huko nchini Sudan ambako msichana Amy Tithal kutoka huko nchini Sudan amekaa nje kwa muda mrefu, hususan nchini Uingereza. Sasa amerejea nyumbani na ameamua kuchagua njia tofauti kabisa kuchagiza amani, hasa kwenye eneo la Darfur ambako kuna mzozo kwa muda mrefu. Tithal Amy ameamua kutembea kilomita 1200. Kulikoni? Basi taarifa zaidi anayo Patrick Newman.
Amy ambaye ameanzia matembezi yake El Fasher, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini, juma hili, nia yake ni kufika mji mkuu wa Khartoum, na endapo atafika atakuwa ametembea kilomita 1290. Katika hamasisha hiyo alioita matembezi ya msichana mmoja, Amy ambaye ni mshairi amejumuisha watu wengine 200 hasa vijana, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya ndoto ya amani, ushairi na uchagizaji, hususan kwa madhila yanayowakabili wakimbizi wa ndani na jamii zisizojiweza jimboni Darfur alikotoka. Akizungumza na Radio Maraya ya mpango wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika ya kulinda amani Darfur UNAMID kuhusu mkakati huu wa kwanza kabisa wa aina yake Sudan wa kuhamasisha uelewa wa kusonga mbele na kukumbatia amani, Amy anafafanua anachotumai kutimiza mwisho mwa matembezi yake yatakayochukua siku 30.
Two things. The first thing that I want to achieve is I want to create a collective responsibility for peace.
Vitu viwili, cha kwanza ninachokitaka ni kuunda jukumu la pamoja, lakini mimi ni mtu mmoja tu.
But I'm just one person. I'm going to need so many other voices and so many other people to actually make these dreams come true.
Nitahitaji sauti nyingine nyingi zaidi kutimiza ndoto hii. Endapo tutasimama pamoja na kuonyesha kwamba jukumu hili ni letu sote, ili kusonga mbele kuonyesha mshikamano, nahisi kuna kitu kitatokea.
These dreams come true. If we all stand together and show that this responsibility is ours to move forward, to make sure that we're all in it together, I feel like something can happen.
Na lengo la pili ni kuhusu kusonga mbele na amani, kuchukua hatua kidogo kidogo hadi tutakapofikia hatua itakayobadili kila kitu.
And the second goal is about moving forward and taking literal steps until we can find the steps that'll change everything.
Na sasa basi umewadia wakati wa makala. Nampisha Rashid Malekela kutoka mtandao wa wanahabari vijana nchini Tanzania akizungumza na vijana wenzake kuhusiana na siku muhimu kabisa ya leo, siku ya redio duniani, wakaangazia redio na michezo, hususan usawa wa kijinsia.
Je, redio ina mchango gani katika maisha yetu ya kila siku?
Kwa jina naitwa George Kusekwa, ni mwanahabari kijana kutokea mkoani Mwanza. Kwangu mimi redio ina umuhimu mkubwa sana, kwani inaweza kunifanya niweze kuishauri jamii kuhusiana na masuala mbalimbali pindi ninapokuwa kwenye kipindi ambacho nakifanya mimi, lakini vile vile nifanya niweze kufikisha ujumbe ambao unahusu jamii na kuielimisha kuhusiana na kitu fulani. Ushauri wangu mimi ni kuwashauri vijana wenzangu tutumie redio kuwa moja kati ya chombo ambacho kinaweza kikatufanya sisi tuweze kupashana habari ambazo zina uhalali na elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii.
Kwa majina naitwa Redempta Pius, ni mwanahabari kijana kutokea Mwanza. Kwa upande wangu, redio ina mchango mkubwa sana kwangu, kwani imenifikishia ndoto yangu ya kuweza kuhakikisha kwamba nafikisha habari kwa vijana wenzangu. Vilevile tu pia ningependa kuwashauri vijana wenzangu watumie redio kama chombo kikuu cha kupata habari na mambo mbalimbali yanayowahusu.
Baada ya kumsikiliza George pamoja na Redempta, mara anapokea simu kutoka Kahama. Mwanahabari Peter Martin Peter anahitaji kuniambia kitu kuhusiana na mchango wa redio katika maisha yetu ya kila siku.
Redio ina umuhimu mkubwa sana kwangu. Naweza nikasema kwamba ni chanzo ambacho kinanipatia mimi habari, sababu kuna habari zingine siwezi nikazipata sehemu yoyote, lakini redio inaweza ikawa chanzo mojawapo cha mimi kuweza kunipasha habari.
Kama ambavyo kauli mbiu ya siku ya redio duniani kwa mwaka 2018 inavyosema, redio na michezo. Hali hii inanipelekea kukaa kitako na vijana wenzangu na kujadili mchango wa redio katika kuleta usawa wa kijinsia katika michezo. Kwanza kabisa mi napenda tuanze kuangalia, je, kwa hali halisi redio ina mchango gani kwa sasa katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usawa wa kijinsia katika michezo?
Naweza kusema redio ina mchango mkubwa sana. Kwa mfano tukiangalia, kumekuwa na sasa hivi, karne ya sasa hivi, watangazaji wengi sana wa michezo tunaona ni watoto wa kike, tofauti na hapo nyuma huenda tulikuwa tunawasikia wakongwe wakina Julius Nyisanga na wengine pia wakongwe kazini ambao hupati kusikia radha ya mtoto wa kike katika michezo. Kwa hiyo ni mchango mkubwa, lakini hata pia vituo hivi vya redio vimekuwa vikirusha pia mashindano mbalimbali. Kwa mfano tulikuwa na ligi daraja la kwanza kwa upande wa wanawake pia.
Unaona, tumeona imerushwa pia na vitu kama hivyo vimetangazwa.
Lakini katika swala zima la kusababisha sasa kuna kuwepo kuna usawa wa kijinsia katika michezo, redio kweli Glory, unaona kuna mchango wote ambao inautoa kwamba ili kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uwiano, wanawake labda kama ligi zao zinachezwa, watu wanashiriki, wanajaa sana katika mabanda ya mpira kuangalia?
Redio ina mchango mkubwa sana kwa sababu kabla ya mechi kuanza kuna matangazo ambayo yanafanyika redioni. Kwa hiyo niseme tu ambacho kinasababisha watu wengi wasijitokeze, labda mwamko. Umeona mwamko ambao watu wanakuwa nao, labda unasikia kuna mechi sehemu, hakuna watu hawajitokezi, na hiyo mechi pengine mtu amesikia kutoka redioni. Kwa hiyo unakuta mtu kasikia lakini haendi. Niseme tu ni mwamko wa watu ambao wanao.
Redio zinafanya kazi yake na zinatangaza, lakini tunaona kwamba muamko unakuwa haupo. Ni tatizo gani sasa linaloleta muamko, au pengine upande wa kike hawafanyi vizuri katika swala la michezo?
Naweza nikasema kuwa mchango mkubwa labda kwa serikali pia. Serikali yetu haijatilia kipaumbele sana kama michezo ni ajira. Nadhani mfumo ukiwekwa vizuri kwa ajili ya kuweka michezo kama ajira, Tanzania tuna watoto wa kike wengi sana wenye vipaji ambao wanaweza kuingia kwenye mfumo.
Hakuna kitu kizuri kama michezo. Kwa mimi niwashauri vijana wenzangu, wasichana wenzangu wajitokeze, wawe na mwamko. Ukisikia sehemu kuna mechi au kuna michezo yote imetangazwa, kwa hiyo ikitokea kama shuleni kuna UMISETA imetangazwa kuna nini, watu washiriki.
Shukrani sana Rashid Malkela kutoka mtandao wa wanahabari vijana huko mkoani Mwanza. Na makala hiyo basi ndio inakunja jamvi ya jarida letu siku ya leo. Basi hadi wakati mwingine, shukrani sana kwa kuwa nami. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.